Na nimesema nilikuja hapa leo purposely leo kwa ajili ya kwamba mpango wa mwaka huu ni kuhakikisha kama barabara za mwendo kasi awamu ya pili, lakini hali kadhalika awamu ya tatu ujenzi huu unaenda vizuri. Kwa hiyo nataka nije kujiridhisha. Binafsi nimeridhika na hii maandalizi ya kazi kwa sababu nimeona katika ile route 2 tayari mkandarasi yuko site, aki route number 1 tayari katika maandalizi, na matarajio yangu ndani ya mwezi huu wa 4 inawezekana kazi hiyo itaanza rasmi, au mwanzoni mwa mwezi wa kwanza mkataba utaanza kurasmi sasa kwa ajili ya ile route 1. Kila route 2 kazi imeshaanza. Hongereni sana kwa kazi hii. Lakini kubwa zaidi ni kama nilivyosisitiza kule, tunachotaka ni ubora wa kazi, hakuna kitu kingine chochote. Miundombinu hii tunaitarajia kwamba wajukuu zetu Mungu akijalia wakija waikute miundombinu hii iko inatumika. Haitopendeza tukatengeneza miundombinu kwa gharama kubwa, lakini ndani ya miaka 10 15 miundombinu ikawa imekufa. Ndio narudia tena, kazi hii kubwa ya usimamizi iko chini ya consultant. Utusaidie sana mshauri kuisimamia kazi kwa karibu zaidi. Mimi natamani rais wetu hata akiwa mzee wakati amekuwa kibabu, anakaa anaangalia katika TV, anaona mradi ambao waliusimamia kipindi ambacho yeye yuko madarakani unaendelea kufanya kazi vizuri. Hii ndio itakuwa ndio furaha kubwa zaidi. Kwa hiyo simamieni hii kazi iende haraka. Lakini hata hivyo imani yangu, na hasa kama nilivyosema pale, huyu wa Route 2 ambao anatengeneza hizi feeder stations pamoja na hii kituo kikubwa cha hapa Mbagala Zakhem, hii rangi tatu Hii Mbagala rangi tatu hapo mwishoni na kule Kariakoo, afanye kazi kwa juhudi na maarifa, ambao ndio wewe bwana na timu yako mfanye kazi kwa juhudi na maarifa, mmalize. Lakini eneo hili nadhani ndio karakana itakuwepo hapa, naamini itaweza kupunguza, na nimefurahi sana kwamba wataalamu mmedesign eneo ambalo halina changamoto. Halina changamoto kwa sababu hapa hata mvua ikinyesha, iwe jua iwe mvua, mabasi yanapaki, mabasi yanapata huduma. Kwa hiyo mimi nimepata faraja sana katika eneo hili. Maanake itakuwa vivyo ni backup strategy, na hata kama kule tutakuwa na changamoto, lakini huku sasa tuna station mpya ambayo iko eneo rafiki la kufanya ukarabati wa magari, kupaki magari zaidi ya 400. Mimi kwangu nimefarijika sana, na tunataka wataalamu kama hivi mnatusaidia sana. Kama sisi viongozi, nyinyi mkibuni vitu vizuri mnatusaidia sisi wafanya maamuzi. Aki otherwise nimefurahi sana, simamieni mradi ukamilike, Watanzania waone matunda mazuri ya mradi huu. Sawa jamani? Kwanza wafurahi watu, unaomba kwanza Watanzania wafurahi. Wafurahi kwamba kwanza tumepata mradi huu wa mabasi yaendayo kasi. Sawa? Awamu ya kwanza. Lakini katika awamu ya kwanza tuna jambo la kujifunza. Naomba niwaambie Watanzania, ile elimu ile, eneo lile lile ilikuwa ni eneo la kujifunzia. Na nyinyi mnafahamu hata ukiwa unaenda shuleni, wakati wa zamani unapewa kibao cha kujifunzia. Sawa? Ni kibao cha nini? Cha kujifunzia. Mradi ule awamu ya kwanza ulitupa mafundisho mbalimbali, na ndio maana kwetu sisi tunasema ile ni fursa. Ni fursa ya kufanya marekebisho mengine makubwa katika miradi, kwa sababu kumbukeni mradi wa mabasi yaendayo kati uko katika awamu 6. Ile ni kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo awamu ya kwanza ni sehemu ya changamoto, sehemu ya fursa ya kujifunzia na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumepata faida kubwa sana. Tukumbuke mradi ule awamu ya kwanza mabasi yanayotakiwa takriban 305. Lakini katika ile interim service provider ISP wetu, ambao kutokana na kipindi ambacho kabla hatujafanya manunuzi ya moja kwa moja tulipata ISP ambayo imeendeshwa na UDART. Badala ya mabasi 305, mabasi yaliokuwepo katika nani awamu ile ni mabasi 140. Hiyo maana ni changamoto mojawapo kwanza, kwamba idadi ya mabasi yaliyotakiwa ni 305, lakini mabasi ya awamu ya kwanza ni 140. Sasa mabasi 140 hata katika hali ya kawaida hayawezi akawa muda wote yanafanya kazi. Hili litakuwa limeharibika. Kwa hiyo hata idadi yake iliyokuwepo mwanzo ni nusu ya mabasi hayo. Hilo ni moja. Lakini nini kinachotakiwa kufanyike? Kwa sababu ndio kama nimesema yule ilikuwa ni mtoa huduma wa muda. Na ndio maana kama mmefuatilia katika vyombo mbalimbali vya magazeti mmeona kwamba tumeshatoa tangazo sasa kupata service provider, mtoa huduma wa moja kwa moja, eza UDART au yoyote atayeomba huko na nini, mtoa huduma wa kuhakikisha uwezo wa mabasi 305 yote yawe yamekamilika. Na hili tumeshalitangaza, nadhani mtendaji mkuu tumeshatangaza tokea tarehe 17 imeshatangazwa tayari. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba tayari serikali imetangaza kwa ajili ule mradi sasa uwe katika full capacity yake ya kuweza kufanya kazi. Na mkumbuke kwamba tulivyoanza mradi ule idadi ya abiria walikuwa wanaopanda kwa siku walikuwa abiria 70,000. Lakini leo hii wameshafika zaidi ya abiria 340,000 mpaka na 60. Ona kutoka 70,000 mpaka 300,000, maana idadi ya watu wengi wameongezeka. Na idadi hii ya watu wengi wameongezeka ni kwa sababu wameona huduma ya mabasi yaendayo haraka ni suluhisho la wao kusafiri. Kwa hiyo Kwamba mradi huu kumbe una faida kubwa zaidi. Kwa hiyo kipindi hichi cha kwanza kilikuwa kipindi cha matatizo, lakini kipindi cha kujifunza, kipindi cha maboresho. Leo hii sasa tumepata fursa. Na mnaona katika mradi huu, ndio maana hapa nilikuwa na wauliza wataalamu wangu nikijua jambo hilo ni jambo nilikuwa nalihitaji. Je, limo? Ni swala zima la parking. Ukiangalia ule mradi wa awamu ya kwanza hatuna sehemu maalum ya kupaki magari madogo. Leo hii watu wakifika pale Kimara wanashindwa wapi magari yao wapaki. Ndio maana utakuta wengine wameweka nani kiasi kwamba inanyima ule uhuru. Katika mradi huu tumeukombaini kwanza mradi wa mwendo kasi awamu ya pili, lakini tuna mradi wa maboresho katika jiji la Dar es Salaam la DMDP. Kuna barabara nyingi sana tumezitengeneza humu, lakini ukiachia hizi parking zimeelezwa hapa, lakini huko nako kuna parking zingine ambayo kama mtu asipopaki katika parking hii atakuwa na parking katika maeneo ya DMDP ambayo imepanga maalum kwa ajili ya kuweza kupaki magari yao. Kwa hiyo hapa naona kwamba wasafiri wataondoka katikati ya jiji, akitoka na gari yake, aidha ametoka Vikindu, ametoka Mwandege, ametoka Mkuranga, kokote alikotoka, akifika hapa anaweza kupaka gari yake akaingia katikati ya jiji. Kwa hiyo hii ni faida kubwa zaidi. Kwa hiyo changamoto ya ile awamu ya kwanza ni upungufu wa mabasi, lakini ni kwa sababu upungufu ule ulikuwa ni kwa sababu tulipata mtoa huduma wa muda, lakini naamini kabla ya mwezi, mchakato wa manunuzi unavyoenda hapa, kabla ya mwezi wa 8 mwishoni haujaisha, tutakuwa tumemaliza kabisa tatizo hili la mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam. Lakini hata hivyo mkumbuke kwamba nilitoa maelekezo kipindi kile mabasi yalivyopungua. Sasa hivi ukiangalia katika barabara yetu mabasi kutokana na uharibifu kidogo na changamoto mbalimbali, huwa sasa hivi tumefika karibuni wastani wa mabasi 115, 116 mpaka 20 yanayofanya kazi kwa siku. Hapo manake tuko 1/3 ya mahitaji, 1/3 ni moja ya tatu ya mahitaji halisi tuliyokuwa nayo hivi sasa. Kwa hiyo na ndio maana nikaelekeza hapa katikati zile basi zingine zinazotoka pale Kimara kwenda Mbezi Mwisho, ambao mabasi maalum kwa jina la Bombardier, nikatoa maelekezo kama at least mabasi 10 yaweze kuingia hapa. Na nimepata taarifa kwamba mabasi yale yamekuwa msaada mkubwa sana, na watu wa jiji la Dar es Salaam wanayapenda sana mabasi yale kwa sababu likipakia kule Kimara halisimami mpaka gerezani au mpaka Posta. Kwa hiyo hichi wa Tanzania, kumbukeni kwamba haya ndiyo mafanikio tumeyapata na tumeweza kujifunza, na imani yangu awamu ya pili na awamu ya tatu huko tunakokwenda zile kadhia zote zitakuwa zimeondoka na jiji la Dar es Salaam kweli itakuwa ni jiji la biashara, kwa sababu tumekusudia mambo haya yaende vizuri zaidi.
Shukrani mheshimiwa. Hujaambisha kwa majina.
Kwa jina naitwa Msanifu Majenzi Beno Matata, natokea kampuni ya Interconsult kama washauri elekezi wa huu mradi wa ujenzi wa hivi vituo vya mabasi yaendayo kwa kasi. Kama Mheshimiwa Waziri alivyozungumza, sisi niseme kama vile anatutia chachu zaidi. Ni moja kati ya kazi zetu kuhakikisha mkandarasi atasimamia, atafanya hii kazi kwa viwango ambavyo viko kimkataba, na sio tu kama vile ametuelekeza, lakini tayari hayo maelekezo yapo katika mkataba wetu kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa weledi ambao upo. Na hiyo kama ambavyo tumeona, in fact wakati natoa maelekezo kwa waziri, moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunafanya kila siku, kwanza kupitia hizi site kila siku kuhakikisha zile kazi za mkandarasi zinafanywa kwa zile tunasema procedures zinazotakiwa. Lakini pili, hakuna kitu ambacho kama alivyosema waziri kucompromise, hakuna kitu cha kucompromise kwenye quality, yani ubora wa kazi. Kama kitu tukiona hakifai, ni hapo hapo tunamwambia mkandarasi akiondoe site au afanye jinsi ambavyo inatakikana. Kwa hiyo nitoe tu rai kwenu nyinyi kwamba hii kazi tutaifanya usimamizi wake kwa weledi wa hali ya juu, ili sisi kama Watanzania tuweze kupata kile kitu ambacho tunatarajia kukipata siku ya mwisho.
Shukrani, shukrani.
Mengi pamoja na parking nyingi zaidi katika kituo hiki. Kazi ambayo tunatarajia kati ya mwezi wa 6 au wa 7 itakwisha, alafu tumkabidhi rasmi mkandarasi site tarehe 1 mwezi wa 8 kwa jinsi ambavyo tulikubaliana katika kikao cha makabidhiano ya hizi sites.
Okay.
Kama nilivyosema, hapa ndo kutakuwa kuna kituo kikubwa na nguvu ya mkandarasi ataihamishia hapa baada ya kumaliza vile vituo vya kule. Kama nilivyosema, anatarajia kama miezi 5 atakuwa amemaliza, ili ile manpower yote ihamie hapa. Sasa nafikiri ningemuomba mwenzangu wa DART